Yes, what's poppin'? My name is Peter Marcus and in the package ya Concept TV. As usual, kama hujasubscribe, make sure umesubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama kengele ili kuhakikisha unaendelea kupata zile update zote zinazoendelea humu ndani. Kitu kikubwa sana ambacho watu wanakipigia makelele sana kwenye jamii ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaharibia watu kwenye swala zima la kuomba msaada, kwani tunajua mtu anapoomba msaada anahitaji kusaidiwa, kwamba yeye ameshindwa kupata kile kitu, inaweza labda kwa sababu ya ulemavu ama kitu kingine, lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana mtaani ama kwenye jamii kwamba kuna watu wazima kabisa hawana ulemavu wote, wanajifanya ulemavu na kuingia mtaani kwenda kuomba msaada, na limekuwa ikiwaharibia wengine, kwani wote wanaonekana wale wale, lakini wengine wanasema labda wanafanyiwa mtaji. Kuna watu wanawatumia, wananunulia vibaskeli na kuwapeleka barabarani sehemu kama Kariakoo na kuwafanya kama kitega uchumi chao, kwani wanawapeleka pale na wanaomba hela, mwisho wa siku msaada wanapopewa wanachukua wao na kuwalipa mwisho wa mwezi kama waajiriwa. Jamii imekuwa ikiona kwamba watu wale ambao wote wanaokaa pale ni wale wale, kwamba wengine ni wanatumika, wanajifanya walemavu wakikwepa kufanya kazi mradi wapate hela kiurahisi. Na kama umekuwa mfuatiliaji sana wa mtandaoni, lazima utakuwa umekutana ile clip ya Mwijaku si wa Insta akimuumbua jamaa ambaye amejifanya mlemavu na kwenda kuomba msaada kwenye kituo fulani cha habari hapa Bongo. Imekuwa gumzo sana, kwani mara kwanza jamaa alienda akajifanya mlemavu na kuomba msaada, watu kwa huruma wakamsaidia, lakini Mwijaku alipiga makelele mara kwanza na kusema kuwa sio mlemavu, lakini hiyo watu wengi wakaona wewe nini unafanya. Mwijaku hakuishia pale, akaona ngoja basi, kama naonekana mimi muongo, basi ngoja niudhihirishie umma kuwa nachokisema ni sahihi. Ilipofika siku ambayo anaenda kuchukua hela zake zile ambazo alienda kuomba msaada, akaenda akiwa hajui kama watu wameshamshukia, na Mwijaku aliamua kuonyesha umma kwamba kile alichokuwa anasema alikuwa sahihi na sio kama anamsingizia. Ni kweli bana, jamaa sio mlemavu. Na baada ya Mwijaku kumpigia makelele pale na kuonyesha watu kwamba huyu sio mlemavu, kumkagua na kweli wakakuta sio mlemavu, walimlazimisha akimbie na mwishowe akakimbia. Sasa sijui ni miujiza ya DC wa Insta. Wacha comment kuhusiana na swali hilo, drop comment yako hapo chini, lakini subscribe, share, likes na bonyeza kitufe cha alama kengele kuendelea kupata update zote zinazoendelea mtaani. Mimi naitwa Peter Marcus and the microphone na biggest producer anaitwa Mix Miss the super duper presenter in town, siku hizi anamuita Dracula Jesus Cup.